Michuano ya MAINFMCHUP2025 imetamatika kwa kuwakusanya mamia ya mashabiki wa mpira wa miguu katika uwanja wa Kawawa uliopo Ujiji hapa mkoani Kigoma kwa kuwakutanisha Buhanda Boda FC dhidi ya Abugaza Boda FC. Ligi hiyo ambayo ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuibua vipaji vya soka mkoani Kigoma.
Na vipaji vimekuwa vikionekana na baadhi ya viongozi wa makocha wa timu wamekuwa wakija. Kwa mfano kama timu ya Mashujaa wamekuwa wakifanya mawasiliano na hao wachezaji na pia wanaenda kufanya majaribio, lakini pia uongozi wa soka wa Kigoma pia unakuwa unakuja katika haya mashindano. Kwa hiyo na wenyewe pia wanaona vipaji. Sisi lengo letu vipaji visiishie hapa, basi viende mbali zaidi, viende vifike mpaka kwenye timu ya ligi kuu huko, ikiwezekana waende kucheza kimataifa.
Makocha nao walikuwa na la kusema kuhusu mchezo huo pamoja na ligi hiyo kwa ujumla wake.
Tokea hatua ya robo finali msimu huu tumetokea fainali, lakini tumetoka mshindi wa pili. Sio kitu kibaya. Tunaenda kujipanga, Mungu akijalia msimu ujao tunajipanga kuwa washindi katika michuano hii.
Unapofanya hivi sio kwa faida tu ya media, unatengeneza vipaji, watoto wanaonekana, inakuwa fursa pia kwa vijana wetu. Tunaomba tu isiishie hapa, wafanye zaidi na zaidi.
Upande wao wachezaji wanaona ligi hii ni daraja la kuyaendesha mafanikio yao katika mchezo wa mpira wa miguu, huku mashabiki nao wakitoa rai kuhusu kundi hili la madereva wa vyombo vya moto.
Shukuru makocha wetu, benchi la ufundi kutuandaa kipindi chote hichi mpaka nafikia hatua ya leo kuweza kuibuka mabingwa. Mimi sina mengi sana ila nawapongeza MAINFM kwa mashindano mazuri ya leo. Mashindano ni bora, waendelee hivi kila siku. Mimi naamini vijana tutapata nafasi ya kutokea hapa hapa kwenda sehemu nyingine.
Asilimia kubwa ya wachezaji hao wengi ni bodaboda. Kwa hiyo wamezidi kuwapa nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao ili baadaye wanaweza kujiajiri kupitia michezo. Kwa hiyo niseme hili ni jambo bora na kubwa sana la kujivunia katika mkoa wetu.
Ligi hii imeendeshwa kwa muda wa miezi 3 ikishirikisha timu 14 za maafisa hao usafirishaji maarufu kama bodaboda, ambapo mshindi ambaye ni timu ya Buhanda Boda amekabidhiwa kombe pamoja na kitita cha shilingi 1,500,000. Mimi ni Mohamed Haji wa Bigawa Media.